Kauli nyingi sana ambazo wanasema kwamba kijana changamkia fursa. Fursa ni nyingi sana, inategemeana tu na sehemu ilipo na wewe kuchangamkia fursa hiyo. Inawezekana pia fursa iko mkoa mwingine kabisa tofauti na unapoishi wewe. Kitu kikubwa ni kwenda kutazama fursa ambazo zinapatikana katika mkoa huo. Tupo makao makuu ya nchi Dodoma. Ripoti kamili kutokea Dodoma na mimi Fadhili Komba. Leo Shishi Food amekuja kuintroduce kitu kipya kabisa. Leo Shishi Food amekuja kuintroduce kitu kipya kabisa. Shishi Food ambayo sasa hivi itakuwa inapatikana Dar es Salaam pamoja na Dodoma, na leo ni tunafungua Shishi Food ambayo Shishi Shilole ametazama fursa na amekuja kuwekeza fursa. Nakwambia kijana, changamkia fursa, na tunaenda kuzungumza na Shilole aweze kutujuza ilikuwaje, kitu gani ambacho aliona mpaka akaamua kuja kufanya uwekezaji wake Dodoma, kwa sababu Dodoma ni makao makuu ya nchi au ni kwa sababu gani? Shilole mwenyewe na majibu kamili, na hizi ni ripoti kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Shilole huyu hapa.
Kuna miguu ya kuku amazing ambayo Dodoma ni mji mkubwa sana sasa hivi na unafanya vizuri, biashara ziko nyingi, na mimi nikachungulia fursa yangu ya chakula, nikasema nilete hapa ili watu waendelee kula kula kujigaragaza kama Dar es Salaam. Yeah.
Kwa nini isiende labda majiji mengine makubwa kama iliyotangulia Mwanza na kwingine ikawa Dodoma?
Nimependezwa na mapendekezo mengi ya watu ambao waliomba Shishi Food ifunguliwe Dodoma. Kwa hiyo nikasema ianze na hapa, halafu baada ya hapo mikoa inayofuata itafuata Mwanza na Arusha. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kilipelekea wewe ukaona Dodoma kwamba ni sehemu muhimu na unaweza ukafanya jambo?
Kwanza nimeona population ya watu ambavyo ilivyokuwa kubwa, bunge liko hapa, wabunge wapo wengi, wananchi pia wapo ambao wamekuja kuwekeza wengi. Na vile vile nimeona uhitaji wa watu wengi wanapenda chakula changu sana. Kwa ndio maana nikaona nilete kuleta hapa chakula. Nimesikia chakula ni changamoto. Watu wengi hawajui kupika chakula kizuri. Kwa hivyo nilikuwa naona comments nyingi kwenye page yangu kila nikiposti picha. Kwa hiyo nimeona bwana fursa niwaletee moja kwa moja mlangoni mwao.
Kabla sijafahamu mengi kuhusiana na Dodoma na nini Dodoma, labda kwa sababu gani, tufahamu kwanza kwamba hii safari ya Shishi Food kuja Dodoma inaashiria nini huko mbele, kwamba ni Dodoma tu na Dar es Salaam au kuna njia nyingine tena?
Kwa kweli safari yangu bado ni ndefu kidogo. Kama hivi imefungua milango Dodoma, lakini kama nilivyokuambia itakuwa Tanzania nzima, ndio plani yangu. Yes. Baby, pokea simu yangu. Unaweza kukuta mtu wa muhimu,
Hayo ndio mambo mazuri, mambo ya familia. Okay, Shishi, tufahamu sasa leo ni nani atakuwepo hapa, pengine kwa sababu tumeona ni Dodoma na bunge linaendelea, tufahamu.
Kwa kiufupi nadhani bunge leo litakuwa hapa. Waheshimiwa wengi nimewaalika na wamekuja, wengine nimeona wamepost, dadangu mwalimu kabisa kaposti. Dadangu Tulia, Mwana Fei. Nimewaalika watu wengi tu waje kwa ajili ya kuonja test ya chakula cha hapa Dodoma. Anataka ifungua ni waziri wa habari, sanaa na michezo Bashungwa. Na wabunge wengi wengi tu, kina kakaangu Katambi, dada yangu Neema, wengi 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 watakuwepo hapa na watu tofauti tofauti. Nimealika wanafunzi wa vyuo na watu wengine wote, sijabagua mtu yoyote. Yeah.
Okay, Shishi, Dar es Salaam unaendesha shughuli yako hii, umekuja Dodoma, nani atakuwa Dodoma, nani atakuwa Dar es Salaam? Wote jigawa mwenyewe.
Kila wiki nitakuwa wiki Dodoma, wiki Da, wiki Dodoma, wiki Da. Na hapa pia uongozi upo unaendelea. Yeah.
Unawezaje kuimanage sasa hii mikoa miwili kwa wakati mmoja?
Inawezekana kabisa, kwa sababu mimi chakula, biashara ya chakula ni kitu changu ambacho kiko kichwani. Ni kama mtu unavyompa ramani ya nyumba ichore na anakujengea nyumba, ndo mimi hapa. Kwa hiyo ramani yangu iko vizuri kabisa ya kwamba wapi pata participate kiasi gani na wapi pata participate kiasi gani, na kila kitu kitakuwa level sawa. Yeah.
Leo inazinduliwa Shishi Food Dodoma, kutakuwa na nini na nini ambacho kinafanyika siku ya leo?
Leo ni kula tu na uzinduzi. Tuna vyakula vya kila aina. Tuna biliani kama ambavyo umeweza kuliona kule likianza kupikwa. Kuna pilau, kuna ugali, tutakuwepo. Yaani tunawaonyesha vile vitu ambavyo wanaviona ndio watu wanatakiwa kuvionja leo hapa.
Kwa ambaye anatamani kuja, gharama ni kiasi gani apate chakula?
Hatuuzi leo, chakula ni bure kabisa. Yeah, hamna kuuza chakula leo. Waambieni kwamba ni bure kabisa. Tunataka waje tu waonje chakula na wase wajue kwamba Shishi Food iko tayari Dodoma. Yes.
Na baada ya hapa Shishi tukiwa leo tunazindua, mtu angependa kufahamu pia price ya chakula inakuwaje mara baada ya ufunguzi?
Price ya chakula hapa tutaanza kesho kuuza rasmi. Price yetu tutaanzia 5,000 na kuendelea. Yes, ni very reasonable. Yeah.
Ni kuanzia asubuhi mpaka jioni au ni utakuwa na muda maalum?
Kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tunauza breakfast mpaka dinner.
Okay.
Yeah.
Kitu gani cha kitofauti Shishi ambacho umekiona Dodoma ambacho da hakipo, kama kutazama fursa ukaja Dodoma?
Dodoma kwanza makampuni pia yako mengi. Maofisi pia yako mengi, na sasa hizi tunajua ofisi nyingi zimehamishiwa Dodoma. Ndio ambao nimeiona, na vile vile niliona wenzangu wanakuja kufungua biashara tofauti tofauti, na nikapata mawazo yao, na mimi nikasema basi na mimi ni vizuri kuja kuwekeza katika mji huu. Nilishauriana na mume wangu akasema ni sawa. Yeah.
Una wazo Shishi la kuwa Shishi Food Company, it means sio da na Dodoma, mikoa yote.
Itakuja kuwa limited.
Yes.
Yeah, soon.
Shishi ni kila kitu.
Bana, kama mnavyoniona niko hapa Dodoma kwa ajili yenu. Karibuni sana. Shishi Food iko area D, T Square hapa. Tuna vyakula vya kila aina na leo tunakula bure, hatulipii hata shilingi 100. Usafiri wako tu kukufikisha hapa. Tuna vyakula vya kila aina. Leo Ijumaa tuna biriani, tuna pilau, tuna kila kitu utakachotaka kula wewe kipo tayari. Tutakuwa na buffet yetu ambayo inakuonyesha vitu vilivyomo. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Tuko kuanzia saa 7 mpaka saa 10 tunakula tu. Baada ya hapo tunakuwa tumemaliza, tunakuwa tushafungua ofisi yetu, tunaanza kuuza kuanzia Jumamosi mpaka Jumatatu. Okay.
Kwa kweli unajua unapokuwa tayari umeshaoa ama familia mnapokaa, huwezi ukahesabu mchango ambao unakuwa unautoa kwa mwenzio au mwenzio anautoa kwako, kwa sababu kila kitu mnachokifanya mnakuwa mnakifanya kwa pamoja, kwa umoja wenu, kwamba huwa unatoa wazo, huwa unatoa hichi, unatoa kile, huwa unafanya hivi, huwa ameenda. Kwa hiyo yani mchango ni mkubwa sana kiasi cha kwamba siwezi nikauhesabu. Sijui umenielewa, kuanzia mwanzo hili jambo tangu tunakuja kutafuta maeneo Dodoma na nini mpaka tunakuja tunapata makapito na kila kitu, ma connection hapa na pale mpaka tunakuja kufungua. Mchango ni mwingi sana kwa sababu sisi ni familia, tunalala na kuamka pamoja. Kwa hiyo kila tunapokaa tunajadili na kupanga mipango ya huku. Yeah.
Sasa tutafahamu kwamba ofisi zinakuwa ni mbili sasa hivi, moja iko Dar es Salaam, nyingine iko Dodoma, na ni mke na mume. Pengine kuna mmoja atabaki huku, mwingine anakuwa kule, au mtakuwa mnakwenda maeneo yote kwa pamoja?
Kwanza unachotakiwa ujue ni kwamba mimi mwenyewe pia niko na kampuni yangu ya House of Memories ambayo iko Dar es Salaam. Kwa hiyo huku bado mimi sina branch. Kwa hiyo kusema mmoja ataka huku mwingine kule, ni swala ambalo bado hatutokuwa tunafanya hivyo. Ila kitakachokuwa kinafanyika ni kwamba tutakuwa tuna shift. Kwa bwana, wiki hii tunakaa Dar es Salaam, wiki hii tunakaa Dodoma, wiki hii Dar es Salaam, wiki hii Dodoma, hivyo yani tunakuwa tuna shift ili katika kuweka biashara. Biashara zote zikishakaa vizuri, unajua mara nyingi hata kwenye hizi biashara hizi, yani kinachotokea ni kwamba mwanzo tu wa biashara ule uwepo wako unahitajika zaidi, lakini ukishakuwa na mizizi mizuri, ukawa tayari kila mtu aliyokuwepo anajua nini anachokifanya, basi kunakuwa hakuna haja tena kila saa kwenda kwenye biashara. Biashara inakuwa tu ina jirani yenyewe, tunaangalia tena mkoa mwingine, tunafungua. Yeah.
Tena kijana, changamkia fursa, usio nakaa tunailaumu serikali mara ajira hakuna, ajira zimekuwa vipi na vipi, lakini kuna ajira nyingi sana ambazo unaweza ukajiajiri wewe kama wewe. Kijana, changamkia fursa. Ripoti kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Umeona kijana mwenzetu aliyoyafanya Shishi Food Shilole kutokea Dar es Salaam mpaka makao makuu ya nchi Dodoma.
Umeona sotojo lake ndio hili hapa. Hili kwa ajili ya dagaa hili. Hapa tukienda tunatupia nyanya chungu zetu na Dagaa letu hili muda sio mrefu tutalidumbukiza humu. Tuna mboga yetu ya karanga ile ndio tunaambia ambao mnaiona kule. Yeah, iko tayari. Nadhani mnaona mchicha wa karanga huu ushakuwa tayari. Yaani leo mambo ni moto.